Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Mashabiki Manzese wafanya dua ya kumchapa KO Mfaume Arusha. Mashabiki wa bondia Iddi Pialali wafunga mitaa Manzese kufanya dua kwa ajili ya kumtwanga Mfaume Mfaume kuelekea pambano la Usiku wa Mabingwa litakalopigwa Desemba 26 mwaka 2022 Arusha. Mashabiki hao wamesema bondia wao ameibeba Manzese na mitaa yake huku wakiamini mwisho wa mpinzani wao katika mchezo wa ngumi umefika, hivyo atarajie kipigo cha aina yake katika pambano la kufunga mwaka la Usiku wa Mabingwa.
Naitwa Bibi Rambo au kipenda ngoma hewani, ni kamati ya ufundi ya Pialali. Kitendo kilichofanyika siku ya leo, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na tunamuomba tupe uhai mpaka tarehe 26 ili tujue nini tulichokifanya hapa na tutaenda kukifanya kitu gani. Lakini tu cha kusisitiza au cha kusema, namwambia Bwana Mfaume, wakati umefika. Kama alicheza, alicheza na hao watu wengine, lakini huyu mtu anayekutana naye tayari tumejipanga sekta zote anazozijua yeye, ndani ya ulingo, nje ya ulingo, ndani ya kwenye diable. Yani tuko vizuri. Tuko vizuri. Lakini namuombea huruma, namuonea huruma. Kama atamaliza raundi ya tatu Mwenyezi Mungu anampenda, lakini watayarisha ambulance ya kurudisha maiti nyumbani kwao wapo Mabibo.
Kwa jina naitwa Aisha Kichuya, ndio wengi wanapenda kuniita hivyo. Huyu ni Simba wa Afrika, tunamuita moto wa Rondo. Mimi sina mengi zaidi, tutakutana kwenye linki tarehe 26. Hatuna baya, uwaga tuzungumze maneno mengi, tunataka tuingie kwenye ulingi tuone moto unavyowaka. Huyu mwamba sio mwamba wa kitoto. Yale sio mapafu, yale mapafu ya kuku. Tena kuku mwenyewe ni yule wa mdondo yule ambaye hata ukimweka hapa kwenye jua hata na mtoto mdogo, mtoto mdogo anaondoka, yeye anabaki hapa hapa. Imeisha, hatuna ugaigai, hatuna mbamba.
Jina naitwa Zarau Muhammad Mfaume Kitembo. Nataka kuambia watu wa Manzese, kunipa wenyekiti ya kamati ya ushindi si bahati mbaya. Walifanya research wakagundua uwezo niliokuwa nao wa ushawishi na uendeaji wa mambo. Kwa hiyo nachoamini mpaka sasa kwa hatua tuliofika tuna 90%, nyingine tunamwachia Mwenyezi Mungu. Tuna 90%, lingine tunamwachia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu leo hii ukata huu tuliokuwa nao wa maisha, ukimwona mtu hali ya chini anatoa shilingi 1000 yake, anatoa shilingi 2000 yake, eti nachangia Pialali ashinde, ni dalili njema. Hiyo ni dalili njema sana katika jamii. Haiwezekani Manzese inakaa karibu 3000, kuna watu karibu milioni 1 waombe dua tu kwa ajili ya mtu mmoja afu Mungu awatupe. Siamini maajabu hayo. Kama mwenyekiti kwa ridhaa watu wa Manzese, akimaliza raundi zake ziwe 9 ziwe 10, atangazwe kuwa mshindi. Lako zuri mwandishi. Mwandishi, mchezo wa ngumi watu wanaochukulia kama mchezo wa watu wa fulani walioshindikana hivi. Hebu angalia bondia wetu Iddi Pialali. Katika jamii ya ngumi unajua hapa tulikuwa na Thomas Mashali. Bahati nzuri mimi ndio nilikuwa ni mdhamini wake na mlisi wake hata vyama vya ngumi. Lakini haipiti mwezi bila kumtoa polisi. Haipiti mwezi bila migogoro ya jamii. Pialali anachojua ni kuingia msikitini na kufanya mazoezi. Dunia haijamshughulisha huyo. Hiyo ndio sababu kubwa inatufanya tuamini Mfaume anakesha kwenye mabaa. Pialali nimemwona. Mfaume kutwa nzima na chura, Pialali nimemwona. Sasa kwa nini tusishinde?
Naitwa Nepa Kindenya almaarufu Mashauzi. Sisi tumejipanga kiukweli, yani tuko vizuri kivyovyote. Atakapokuja Mfaume Mfaume ndo tutakapompokea. Mimi ni mhamasishaji mkubwa sana Manzese. Na dua nyingi kwa Iddi Pialali. Natumaini atashinda, tuko vizuri kikweli. Namwambia Mfaume Mfaume uko na kozi ulipo ukae kwa kutulia. Yaani umalizi mpambano. Iko hivyo. Mapema tu.
Mapema tu. Hizi ni mazuri, bondia amefanya mazoezi ya kutosha na ni bondia ambaye Tunamtegemea kwa Manzese baada ya Marehemu Mashali, sasa nafasi tumempa Pialali. Mabibo nako sio ngumu. Sema haijawahi kukutana na bondia mgumu. Sasa hivi ndio wanakwenda kukutana na bondia mgumu. Waende kutuprove sasa hivi kama wao ni wagumu. Wanaenda kupoteza mechi ya tatu. Wanaenda kupoteza mechi ya tatu.
Mimi naitwa Tike Mwana Mbonde au asili ya Msela Noma. Mimi ni mkazi wa Magomeni Mwembe Chai, kwa watu wananifahamu, lakini Manzese hii yote wananijua mpaka Mabibo wananifahamu kwa bwana Mfaume Mfaume. Mimi ni mwasisi wa ngumi wa michezo hii, serikali inanitambua. Lakini kwa ilipofikia mimi nimetoa ushirikiano kwa bwana Pialali kwa sababu nimeuona uwezo wake, nimemfuatilia mazoezini. Sina muda mrefu wa kumjua Iddi Pialali, ila nilikuwa namfuatilia katika vyombo vya habari na katika michezo zake, mechi zake nyingi nimeziona. Na Mfaume namjua vizuri, tena ni mdogo wangu, nilipata bahati ya kuwa mdogo Mfaume mimi namfahamu. Mabibo kwao mimi ni kwetu, Malimba bangu alijenga nyumba zao, nyumba zetu. Na kwenda namjua vizuri. Kwa ngumi za Mfaume na ngumi za Pialali, Mfaume kiukweli mimi na appreciate, sidhani kama atamaliza raundi zitakazopangwa. Pialali ni mwamba. Pialali ni simba wa Afrika. Pialali ni chuma. Jebu ya Ilali, light ya Ilali. Yeye ananyoosha tu Pialali. Kwanza Mungu amemsaidia, ni bingwa wa kufanya mazoezi. Alafu tena anazingatia mazoezi yanataka nini. Muda wake mapumzika lazima akapumzike. Na muda wake wa kwenda msikitini, angekuwa Mkristo angeingia kanisani kwenda kumwabudu Mungu. Anajua vitu vyote anavitaka Mwenyezi Mungu. Juu ya hayo Mwenyezi Mungu lazima amsaidie. Mimi naongea Tike Mwana Ambonde kwa maono yangu. Lakini mimi niko pamoja na nitakuwepo Arusha, siwezi kuishia hapa. Sapota yangu kuanzia nilipoanzia mpaka sio hapa na game nyingine yoyote, mimi Pialali niko nyuma yake kwa sababu unamkubali sana.
Kwa jina naitwa Asia Mustafa. Yani Mfaume umeakanyaga. Yani uchukui raundi. Yani tuko na Simba na Manzese, kama Manzese ataimiliki Simba, hakuna mtu kama Simba. Yani wewe ndio Pialali na utabaki kwa Pialali, wengine watafata nyuma.
Kwa upande wake bondia Iddi Pialali aka Simba wa Dar es Salaam amesema anaenda kuunguruma katika jiji la Arusha huku akitema tambo za vitisho dhidi ya Mfaume Mfaume na kujinasibu kuibuka na ushindi wa mapema dhidi yake. Tumsikilize bondia Iddi Pialali.
Iddi Pialali Simba wa Manzese na wa Dar es Salaam mzima. Naweza kusema nashukuru mashabiki zangu, ndugu zangu wa Manzese pamoja na maskani zote zilizokuwepo hapa na Watanzania pia. Na kwenda tarehe 26 Boxing Day na kwenda kuwakilisha Simba anaenda kuunguruma kwenye mji wa Arusha. Lakini sasa naweza nikasema wakati muda utaongea. Mfaume Mfaume, na kutaja tena Mfaume Mfaume, naomba siku hiyo ufike, usije ukazua balaa mara umekuja pale na piopio na ogo, sitokuelewa. Na kuomba ufike tumalizane. Usije ukaja mara hii na kutaka ufike tumalizane mimi na wewe. Watanzania wapo wataka washuhudie nani bondia wa ukweli Tanzania. Nasema huwezi kumaliza raundi, sikwambii raundi ya ngapi, ila knockout na kuhusu pia. Nataka nivunje utawala wa Nakozi. Nataka niuvunje kwa sababu wanaongeaga hakuna gym zaidi ya Nakozi Tanzania hii. Sasa nataka nikavunje utawala wa Nakozi na uvunja utawala wa Nakozi na kwenda kumpiga knockout mbaya mbaya ije kutokea. Watanzania wana Manzese, tembeni vifua mbele. Huyu bondia hawezi kumaliza, najua tu kazi yake ni nini. Unajua yule anatapatapa, unajua siku zote mfamaji anatapatapa. Kwa hiyo anatapatapa, anajua siku za kufa ishafikia. Kwa hiyo anatapatapa na siku za kufa tarehe 26 inakufia Arusha. Mimi siangalii hilo. Atunge nyimbo, afanye anavyoweza yeye, lakini kuni pembe kuni lingi tunaingia wawili, lakini siku yake imefika ya kufa, anaenda kufia Arusha. Mfaume Mfaume, kumbuka Pialali bingwa namba 1 Tanzania, nishapiga mabondia wengi. We hazi yako ni ndogo, wakali. Akina Toa Kiduku wamepitia mikono kwangu, akina Tina Mpei, akina Shauli, wote wananijua mimi nani. Kwa hiyo sasa nakwenda kukusambatisha, unakwenda kukusafutisha ngumi, uende kumaliza na kupiga knockout mbaya.
Moto wa rondo huo.
Wewe sio bondia, wewe bondia kawaida. Hata wanasema wewe unakwenda nenda kuvunja ufalme wako pale tarehe 26 pale Arusha. Usumbui wao uzungushi na kupiga knockout mbaya Mfaume. Na kupiga knockout, afu wewe sio mfoma, sio mapafu ya mbwa, wewe ni mapafu ya kuku.
Mkufunzi wa bondia huyo Edward Lyakwipa aka Kocha Eddo amesema mpinzani wao ni bondia wa kawaida, hivyo wakati wa kuionyesha Tanzania kuwa Danger Manzese ni kubwa zaidi ya Naccoz ya Mabibo, huku akituma salamu kwa kocha Rama ajiandae kupoteza pambano hilo. Tumsikilize Edward Lyakwipa.
Naitwa Edward Emmanuel Lyakwipa maarufu Kocha Eddo. Hii nafasi sio ngeni kwetu. Hadhi ya bondia wangu ni nafasi ya mapambano kama hayo.
Tumecheza na Tina Mpeli aje kwa ajili ya Mfaume, lakini Mfaume aliogopa, sisi tumemkamata tumempiga. Sisi hatunaga mechi nyepesi nyepesi. Katika ukiangalia kwenye profile yetu mechi zetu sisi ni ngumu zote, hatuna mechi nyepesi. Tumecheza na Meshaki Mwankemwa, tumecheza na Twaha Kiduku, tumecheza na Ramadhani Shauri, tumecheza na mabondia wakubwa wengi hapa Tanzania ambao kote huko tumepita tumepasua. Sasa Mfaume ni bondia mdogo sana. Sasa kwa kocha namba 1 Tanzania kwa vigezo vipi? Profile gani? Kwa profile gani? Kwa sababu katika nafasi nilizopitia mimi, yeye hakupita. Mimi nimefundisha timu ya wilaya, nimefundisha timu ya mkoa, nimefundisha timu ya taifa. Na nimesafiri taifa limeniamini, nimesafiri na timu nchi za nje.
Na kocha mkubwa.
Yeah. Nimekaa na makocha wakubwa Giovanni Hurtado wa nani? Ukubwa wake uko wapi? Chalama Jah, muda wako umefika. Muda umefika. Tumefanya mazoezi wote tukiwa urafiki, lakini kipindi hiki tumegawanyika. Umri umenizidi, lakini ufundi nimekushinda. Mwaka huu umekwisha. Muda wako umefika. Ukubwa wake ni wa umri tu, sio ukubwa wa ufundi. Hawezi kutoka kwenye kona nne zile. Kila raundi tunabadilisha mchezo.
Bana, sisi tunashukuru Mungu kiufundi mpaka sasa hivi tupo vizuri kwa kila idara. Tupo vizuri sana. Tunachoomba tu wakati ufike twende tukamalize mambo yani. Anakuja na vitu vipya. Kawaida yetu sisi kila mchezo huwa tunabadilisha round. Jinsi unavyokuja ndio tunavyopokea. Unaona bwana. Sisi kila round tunabadilisha mchezo. Hatuna ajali ya kukaa kila tu wewe ulibakia bana nenda nenda, sisi hatuna hicho. Tunakutizama round hii umecheza vipi, round inakuja sisi tunabadilisha mchezo. Yaani Watanzania msiwe na wasiwasi, kikubwa ni dua zenu na tuombe wakati ufike twende mkaone jinsi tunavyofanya mambo.
Mimi naitwa Salmu Abdalla maarufu Salmu Msangi, meneja wa Iddi Pialali. Maandalizi sisi siku zote maandalizi yetu huwa yanafanyika mapema. Tumefanya maandalizi ya kutosha, tumejiandaa vya kutosha na wana Manzese wote wanatusapoti, tunashukuru kwa hilo. Sisi tumejiandaa na mechi ngumu sana, tunacheza mechi ngumu kuliko Mfaume. Tumecheza na Tina Mpei, tumecheza na Chimweme Chiota, watu wote walisema tunapigwa, lakini zote tumeshinda kushirikiana na wana Manzese. Tumejiandaa vya kutosha, usafiri upo wa kutosha. Wana Manzese wasiwe na wasiwasi kuhusu swala la usafiri, wote tujiunge nguvu, twende Arusha tukamshinde Mfaume Mfaume. Watanzania wanaelewa kazi ya Pialali. Iddi Pialali ni bondia, yule mwenzetu tunacheza na mtangazaji, sisi ni mabondia. Kwa hiyo wajiandae kushangilia, tunaanzia Wami kushangilia mpaka kufika Dar es Salaam.
Pambano hilo la kimataifa la usiku wa mabingwa la kufunga mwaka litamaliza ubishi nchini Tanzania kati ya Mfaume Mfaume mapafu ya mbwa kutoka Naccoz Gym dhidi ya bondia Iddi Pialali kutoka Manzese Desemba 26 mwaka 2022 katika ukumbi AICC jijini Arusha.
Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store. Kisha jisajili kwa kuweka jina na namba ya simu na uhakiki usajili wako. Tayari kwa kuenjoy burudani ya video na habari, ratiba na matokeo ya mapambano mbalimbali ya ngumi.